Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hapa kulia kwangu niko na Hans Rafael, ambapo tutaenda kuchambua vitu viwili vitatu, na ukiziona sura hizi bwana, sisi tunazungumza michezo kwa sababu ndicho kitu ambacho Watanzania mmetuagiza tuweze kukizungumzia. Hansi, uko vizuri?
Ya, niko poa. Mambo vipi?
Freshi.
Ya, namshukuru Mungu. Karibu.
Nikaribie tena?
Karibu.
Karibie nini? Nikaribie nini?
Hapa hapa. Hapa ulipo, karibia tu hapa.
Bwana, mambo yanaendaje lakini?
Namshukuru Mungu.
Tuko mwisho wa msimu, kichwa bado kinawaka moto au ndo tayari sasa ule uchambuzi nao unapoa poa hivi?
Ya, msimu umekuwa ni mrefu sana, tumekuwa na mashindano mengi, kulikuwa kuna ongezeko ya AFL. Timu zetu pia zimejitahidi kufika quarter final, zikianzia chini huku na hususa Yanga, anzia nadhani raundi ya kwanza kama sio ya pili, kacheza na kina Asasi kuja kwa Elmereki pale, ndo anakuja kuingia kwenye group stage. Kwa hiyo mechi zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Simba nao wameshiriki CAF Champions League, wameshiriki AFL. Tumekuwa na Mapinduzi Cup, tumekuwa na ligi ambayo ina mechi 30, sasa hivi tuko mechi ya 27. Tumekuwa pia na ngao ya jamii. Kwa hiyo AFCON pia imehusika hapa kati. Tuna ma EPL kule, ligi nyingi sana. Kwa hiyo ni moment ambayo hata wachambuzi kiukweli upepo umekata. Yaani lazima kiukweli mapumziko yanahitajika. Tupumzike kidogo, tusubiri msimu mwingine.
Bwana, msimu unakata hivi, ni kitu gani cha kushangaza au cha ajabu ambacho umekiona kwenye msimu huu tofauti na msimu mwaka jana? Yaani cha kushangaza sana, umeona mbona kama hali sio
ambacho ni kibaya sana au
yaani cha kushangaza chochote kile, kizuri, kibaya, yaani kimekuwa kama surprise kwako kwenye mashindano yote kimataifa, ndani.
Mimi nadhani ni Simba kufanya vibaya. To be honest, nilitegemea ligi hii itakuwa ina ushindani mkubwa kwa sababu Simba walifanya usajili wa wachezaji wengi, Azam walisajili vizuri, Yanga walisajili. Nilitegemea Simba msimu huu wataperform katika level ya hali ya juu sana, lakini inashangaza wamebadilisha zaidi ya makocha watatu ndani ya msimu mmoja, wakati nilitegemea itakuwa ni moja kati ya timu ambayo itakuwa very competitive, lakini imekwenda tofauti. Kiukweli imenishangaza sana.
Inakushangaza Simba kufanya vibaya. Mi bado napata ukakasi hapo kwa sababu kwenye Champions League ameishia pale anapoishiaga. Kwenye ligi huku hajafanya vibaya, yuko nafasi ya tatu na ikiwezekana anaweza kukaa nafasi ya pili pale. Kuto kupata ubingwa au kuto kwenda nusu finali klabu bingwa ndicho Simba kilichokushangaza, ama kufungwa goli 7 zile na Yanga.
Yaani hii leo unaniambia sifa ya Simba ni kuwa yani nafasi ya tatu kwenye ligi.
Ndio karakta ya mashindano.
Timu kubwa kama Simba yenyewe wakati msimu unaanza, malengo yake ni kushinda ubingwa wa ligi, FA, Mapinduzi na kufika semifinal CAF Champions League. Haya mambo ya Simba kumaliza nafasi ya pili au ya tatu ni utovu wa nidhamu, ni kuwakosea heshima. Simba haistahili kuwa hapa ilipo leo. Yaani ukiniambia Simba imeperform vizuri msimu huu au imefanya vizuri wakati naiona nafasi ya tatu, ni utovu wa nidhamu kiukweli. Sio utamaduni wa timu kubwa kama Simba.
Kwa nini usiwape maua wale ambao walimfuata Simba pale juu kama Yanga, Azam?
Na appreciate uwezo wao, lakini kwa usajili uliofanywa na Simba nilitegemea Yanga anaweza kuwa bingwa maybe kwa tofauti ya magoli au pointi moja, sio idadi kubwa ya points iliyokuwepo baina ya Simba na Yanga. Na kibaya zaidi, Simba wana points hizi ambazo zimeweka nafasi ya tatu, lakini bado mechi nyingi sana msimu huu wamekuwa wacheza below, yani hawakuoneshi ile performance ya timu kubwa kama Simba. Games nyingi wanashinda papatu papatu. Sasa kwa timu kubwa kama Simba si kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo nimeshangaa kiukweli.
Simba kwenye dirisha la usajili walikuwa wanahusishwa na Manzuki lakini pia na Adebayo. Tukaja hapa tukakuhoji ukasema ni bora Manzuki kuliko Adebayo kwa sababu Adebayo amekaa muda mrefu sana hajacheza na nini, mambo mengi yakapita hapa katikati. Kwenye usajili wa Simba, unafikiri msimu huu wamekwama sehemu gani?
Nilichokiona Simba wamesajili profile ya wachezaji.
Hawakusajili mahitaji sahihi ya klabu. Yaani inashangaza, una Mzamiru Yassin, unamleta Ngoma, unamleta Babacar Sarr. Hao wote ni aina moja ya uchezaji. Wakati huo hitaji lako wewe sio a box to box midfielder, una demand a natural six, yule pure kabisa defensive midfielder namba 6, mtu ambaye atailinda vizuri back four. Simba hawana mpaka leo, lakini wakati huo wamekwenda kusajili wachezaji wenye sifa kama za Mzamiru ambaye wanaye na alikuwa miongoni mwa wachezaji wao bora msimu uliopita.
Unataka kuniambia Simba kwenye usajili waliofanya namba 6 hamna iliyokuja kufiti?
Hakuna namba 6 mpaka sasa hivi Simba. Namba 6 ni nani sasa? Simba hawana namba 6. Wana namba 6 kivuli kwamba Ngoma huwa anacheza pale na nini, lakini kiuhalisia Ngoma, he has never been a sitting midfielder. He has never never been a sitting midfielder anywhere. Ni Simba tu ambao wameamua kumweka pale.
Walilazimisha.
Simba walikuwa wanahitaji kupata mshambuliaji mwingine hatari, lakini bado wameshindwa kupata aina hiyo ya mshambuliaji. Simba wamesajili, ukiangalia listi wana mawinga 8, lakini miongoni mwao hakuna winga hata mmoja ambaye ameclick mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kabla hujaenda kusajili lazima uangalie aina ya mpira unaocheza. Simba ni mpira biriani, pasi nyingi, magoli ya kutosha. Lazima uangalie. Na shida ya namba 7 anatakiwa kuwaje? Anatakiwa kuwa ni inside forward au ni winga ambaye atakuwa anaishi nje kama Tuisila Kisinda au kama Ducapel Moloko. Lakini kama una shida ya kupata inside forward aina ya Max Nzengeli, make sure unamtafuta kwa profile yake na uwezo wake uwanjani na aina yake ya uchezaji na mpira wako wewe mwenyewe ambao unaucheza. Ndio maana hao ma inside forward like nani huyu wa Yanga, Max Nzengeli amefunga mabao mengi na kuassist. Lakini Simba wao wamekuwa wanakwenda sokoni, wanaambiwa bwana, Zambia kuna namba 7 ana goli 10. Sasa unaangalia huyo na namba 7 ni kweli atakuja kufiti ni kwenye mfumo wako, kweli ana goli 10, lakini inawezekana timu aliyotoka ilikuwa ni timu ya counter attack na wewe unacheza pira biliani. Kwa hiyo unahitaji namba 7 ambaye technically ni mzuri, ana uwezo wa kucontrol mpira, kuishi nao kwa sekunde kadhaa, ana uwezo wa kupenetrate katikati ya msitu, kwa sababu si pira biliani. Lakini kule kwenye counter attack inawezekana kule ilikuwa inapigwa pasi moja ndefu, jamaa anakimbia imo akafikisha hizo goli. Sasa kashaini kwenye counter attacking football, tunasema suka punch. Wewe kwako huko ni pira biliani, ukimleta ni ngumu kuja kufiti. Sasa Simba wamekuwa wanasajili kwa kaliba hiyo, yani wanaangalia top scorer wa wapi, MVP wa wapi, pasipo kuangalia aina ya football inayochezwa na Simba na kama kweli hao wachezaji watakuja kufit in au hapana. Pili, wao wanaangalia wanaweza kaambia yule jamaa bwana ni namba 6, lakini wao wenyewe hawajamfanyia scout kujua kama kweli huyu ni typical number 6 au tunamleta tu tumeambiwa. Ndio shida kubwa ya Simba.
Kwa tafsiri ya maneno yako ni kwamba Simba msimu huu amefeli kwenye usajili.
Big time. Big time.
Ukipewa nafasi ya kupitisha panga pale Simba, utatoa nani na utaacha nani kwenye wachezaji? Tuanze kwanza kwa wachezaji.
Well, mimi sio kocha kukata wachezaji, lakini kimsingi Simba nitabakiza wachezaji wachache sana. Miongoni mwao nadhani na Saido, muda umeisha, akili inataka, mwili umechoka. Miquissone hajaonesha klasi yake, nakumbuka ni miongoni mwa wachezaji wanaolipwa pesa nyingi, kwa lazima ubalance vitabu ili kuweza kupata hela kusajili wachezaji wengine na mshahara. Onana hajafikia malengo. Jobe nilitegemea ataperform lakini ameshindwa kufikia malengo. Nikijaribu kuangalia kwenye midfield nitakwambia Babacar Sarr si mtu sahihi. Simba anahitaji namba 6 sahihi. Kwenye defense ndo hao unasikia sio akina Inonga wanataka kuondoka.
Kwa hiyo kuna listi kubwa ya wachezaji wa Simba ambao wanatakiwa kuondoka ili ije damu nyingine ambayo itatimiza majukumu.
Bwana, tukiachana bwana na kuhusiana na issue ya Msimbazi, kuna issue inaendelea hapo bwana ya kukikimbiza kiatu cha mfungaji bora. Unaona kiatu kwa mwenendo jinsi unavyoenda, kinaweza kikachukuliwa kama kilivyochukuliwa mwaka jana kwa watu wawili?
Inawezekana, inawezekana kwa sababu vijana wapo kwenye ushindani wa hali ya juu sana. Napenda sana performance ya Fei, amenivutia sana msimu huu, ameperform katika level ya juu sana. Sio kwamba Fei anafunga tu, ana assist, anatengeneza mabao kwa wengine. Yaani amekuwa ni team player. Na unaangalia ni aina ya mchezaji ambaye alikaa nje almost miezi 8. Tena sio nje tu, ana matatizo ambayo alikuwa yanamwaffect psychologically. Lakini amebadilisha team, msimu wake wa kwanza anawania kiatu. Na bado anawania pia nafasi ya kuwa top assister. So he's been brilliant this season. Stephane Aziz Ki, wow. Hiyo haihitaji hata maelezo. Yanga kipindi ambacho amemkosa Azizi, alichelewa kurudi baada ya AFCON, timu ilisheki kweli kupata mabao. Kila mtu akawa anasema Yanga bila Azizi haiendi. So kila mtu anajua jinsi gani huyu mwamba ni muhimu sana kwenye midfield ya Yanga. Ni mchezaji ambaye anaiona picha nzima ya defense ya wapinzani na anajua jinsi ya kuwafungua, ku create nafasi kwa wachezaji wenzake na kufunga mabao. Ni top scorer, ni top assister, amefunga mabao mengi nje ya box kuliko mchezaji yote this season. Mchezaji ambaye ame create nafasi nyingi kubwa msimu huu. As a number 10 unahitaji nini kutoka kwake? So wachezaji wote wale wawili, Azizi na Fei, saluti sana kwao, wamekuwa na msimu bora sana. Na kama Mungu atapenda basi it's better wagawane kiatu. Lakini kama Mungu ataamua kumpa mmoja, basi hizi mechi tatu zilizobaki zitaamua. Atakayeongeza effort atapata assist nyingi zaidi na magoli mengi zaidi atachukua.
It's better wote wagawane kiatu. Endapo wamegawana kiatu, ni nani ambaye unaondoka kama MVP wa msimu kati ya Azizi na Faisal? Au kuna mchezaji nje yao ambao unamuona kabisa huyu anafaa kuwa MVP wa msimu?
Anyway, wakigawana, ila mpaka waje kugawana kiatu sijui, kwa sababu kanuni sasa hivi nadhani zimebadilika. Kuna vitu vitawatenganisha, mtu ambaye sikafunga penalty nyingi hatopata hicho kiatu endapo mpinzani wake hajafunga magoli mengi ya penalty. Kuna vitu vingi sana. Mchezaji ambaye amecheza dakika nyingi, kuna kanuni nadhani zimebadilika pale. Kwa hiyo ni ngumu sana hao watu kugawana kiatu. Lakini kwenye issue ya MVP, well.
Kati hapo kulikuwa na wimbo mkubwa sana wa Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, lakini ni kama wimbo ule umekufa sasa, umehamia kwa watu wawili. Ni sahihi hawa watu wawili hapa mmoja wapo akatoka kuwa MVP?
Nadhani kuna kitu ambacho na prefer Fei, lakini kuna kitu ambacho Fei kazidiwa msimu huu na Azizi. Yanga ni bingwa wa ligi. Kwa hiyo msaada wa Azizi umewapa ubingwa Yanga. Sio kama unanielewa. So I think Aziz Ki ana deserve
kuwa MVP. No doubt.
Kama Azam angechukua ubingwa ningempa Fei. Lakini kwa sababu Yanga ni bingwa na karibu nusu ya points zimechangiwa na Azizi, why not Azizi? Azizi ni MVP kwangu mimi.
Okay. Katika eneo la golini kuna Ley Matampi, kuna Djigui Diarra. Naona resi za gloves za dhahabu imekuwa ni ngumu kweli kweli kwa hawa magolikipa wawili, Coastal Union dhidi ya Young Africans. Kwa hii hali ilivyo, unaona huu ushindani utakuwepo kama huu ulikuwepo Aziz Ki na Faisal kwa upande wa magolikipa?
Kwa nini tusitaje kikosi moja kwa moja? Maana naijua hiyo. Tutaje tu kikosi basi. Sitaki shida.
Bwana, vikosi viwili vya Young Africans, kikosi cha Young Africans na kikosi cha Wanamangush.
Bwana, vimekuwa ni vikosi ambavyo kwanza kuruhusu mabao imekuwa ni nadra kutokana na safu zao za ulinzi, lakini wamekuwa wakifunga sana kutokana na safu zao za mashambulizi. Lakini kwenye safu pale ya ulinzi kuna Ley Matampi, kuna Djigui Diarra. Tunataka tuanzie kwanza hapo. Mimi nataka unipeleke moja kwa moja kwenye kikosi bora cha msimu kwanza. Tumegusia MVP, sijui tumegusia mfungaji bora, sijui viungo, sijui nani. Mimi nataka sasa tuende pale kwenye kikosi bora cha msimu. Kwanza tuanze golini. Nani ambaye anakaa kushoto, kulia, katikati?
I think ni swali ambalo liko tricky kwa sababu ni position ambayo ina ushindani kidogo. Ukitaja Yanga, aina yao ya uchezaji inategemea zaidi miguu ya Djigui Diarra. Ndio mtu ambaye huwa anaanzisha mashambulizi. Sio tu goalkeeper bali ni spare man Djigui Diarra. Yanga wakiwa wanaanza build up, Bacca na Jobu wanatanua center back wawili. Fullback wao wote wawili wana overlap mbele. Au kuna muda fullback mmoja anabaki na hususa kwa Siotola yao, afu mwingine ana overlap. So inakuwa ni kama symmetric 4-2-3-1 kwamba fullback mmoja ana overlap, nyuma wanabaki watatu. Afu Diarra naye anatoka kwenye 6 yard box anasogea mbele. Anakuwa kama mchezaji sasa wa uwanjani, sio tena golikipa. Pasi ya kwanza ni ya Djigui Diarra, ndo mtu ambaye anaanza kusupply upendo kwa hao masenta baki wawili au watatu ambao wanakuwa wamebaki nyuma. So timu pinzani, timu nyingi sana zinakaba kwenye 4-4-2. Ikijaribu kufanya pressing lazima itatuma watu wawili. Sasa watu wawili means ni wale watu wawili waende kumatch Jobu na Bacca. Ni ngumu kuchukua mpira kwa sababu kuna spare man aina ya Djigui Diarra. Yaani Djigui anakuwa kama beki watatu. Kwa wale wapinzani watasafa, watapigwa safa bwege pale, watachukua mpira na Yanga wataondoka. Lakini pia anafanya saves hatari. Lakini bro, nataka nikwambie kitu kimoja. Ley Matampi amekuwa na msimu bora sana. Tunazungumza ni timu ambayo ni Coastal Union. Haina wachezaji wenye quality kama Yanga. Haina defense bora kama Yanga. Lakini that guy ana clean sheet 13 mpaka sasa hivi. Sawa sawa na Djigui Diarra. Mguuni anafanya poa sana. Mimi nadhani bila kumkosea heshima kwa hicho alichoproduce msimu huu, golini natembea na Ley Matampi.
Kwenye first 11 golini anaanza Ley Matampi. Hapo unamaanisha kwamba Djigui Diarra anaanzia benchi.
Ndio.
Utofauti wa Ley Matampi na Djigui Diarra kwenye uchezaji wao golini?
Nadhani kwenye footwork Diarra kuna level kamwacha Matampi. Yeah. Lakini vitu vingine wana punch vizuri, wanasoma vizuri mchezo. Matampi ana experience by the way. Wana dive vizuri kwenda kufanya saves. Wakihitajika kushout wana shout. Lakini kwenye footwork nadhani Diarra yuko above.
Bado tuna timu kama 16, si ndio kama hivyo? Mimi nataka ni katika hizo timu 16 nataka tuwapate hapa mabeki wakati wawili. Tunaondoka na nani?
Mabeki wakati wawili nitaondoka na Jobu na Ibrahim Bacca. Yaani hiyo haihitaji hata mjadala. Kulia kwa Siotola yao assist 7 msimu huu na assist nyingi sana. Beki wa kushoto Pascal Msindo kutoka Azam. Msimu wake wa kwanza amekuwa wa moto sana bwana mdogo. Najua hapa kutoka kuna mijadala Zimbwe, sijui Lomalisa nani, lakini Pascal Msindo ukitaja position waliokuwepo Azam sasa hivi ya pili, huwezi kukosa kumtaja kijana, kwa vizuri sana. Katikati ya uwanja nitaondoka na viungo watatu.
Kwanza tusalie kwa Pascal Msindo kwanza. Pascal Msindo akienda Simba, Zimbwe na kabenchi.
Sasa ina depend, lakini mimi nimechukua performance yake ya Azam. Si ndio? Nimechukua performance yake ya Azam. Si akienda Simba ita depend. So mchezaji mwingine anaweza akaenda pale akawaka akaperform. Mchezaji mwingine anaweza akafika pale akahitaji muda wa kuadapt, kwa jua wengine, kwa hiyo akastruggle kuperform vile. Kwa hiyo ni issue ambayo ni topic nyingine tofauti. Lakini kwa performance ya msimu huu nitaondoka na Msindo over Zimbwe kwa sababu Zimbwe ni beki mwenye experience kubwa, amefanya makubwa sana, lakini msimu huu mechi nyingi sana amekuwa na matatizo. Naweza nikakwambia hata mechi ya dabi, nitakwambia pia mechi ya kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar away, Simba anashinda 2-4. Mateo Anthony alimgeuza kuwa mtoto mdogo. Kuna mechi nyingi sana ambazo Zimbwe ameshindwa kufika level yake. So kwangu mimi nadhani Pascal. Yeah.
Hiyo ni kulia na kushoto, hapo kuna Yao Kouassi na Pascal Msindo. Tunaenda pale mbele, pale chini pale.
Nitakuwa na midfield ya watu watatu. Nitakuwa na Khalid Aucho kutoka Yanga. Ni mtu ambaye anaamua Yanga nzima icheze vipi. Ana dictate tempo ya mchezo, analeta utulivu. Unapohitaji serenity, utulivu, unamhitaji Khalid Aucho. So atasimama pale, afu mbele yake nitawaweka namba 10 wawili, Fei Toto na Stephane Aziz Ki. Yeah, hiyo ndo midfield yangu. Yaani hiyo midfield ina magoli, ina assist, ina vision, kuna risk taker, au wote ni risk takers wote. Kwa hiyo lazima wawasumbue mawinga muda wote kutupa pasi pembeni ili wale mawinga wakimbie.
Winga kushoto na kulia?
Winga wa kushoto na kulia nitaondoka na Max Nzengeli. Kulia nitamweka Pacome Zouzoua.
Kikosi chote cha Yanga hicho juu.
Hamna. Hamna.
Kuna Pascal Msindo hapo.
Kuna Pascal Msindo
na Faisal Salum pamoja na Ley Matampi.
Ndio.
Wanaobakia wote.
Mbele Waziri Junior.
Kweli bwana Afro Waziri Junior unajua ana magoli 12 ujue. Bado anawakaribia na mechi zibaki.
13. Sio 13.
Magoli 12. Na bado anawakaribia wenye 15 na leo anacheza na Singida Big Star.
Waziri amekuwa na msimu mzuri. Ni huyo namba 9 ambaye ameperform katika level juu na amewasumbua hata hawa majiant wenyewe. Simba Yanga amewasumbua. Simba wenyewe aliwafunga. So Waziri Junior atasimama pale pembeni, kuna Max, una Pacome, una Fei, una Azizi Khalid Aucho, una Ley Matampi, una Yao, una Msindo.
Kuna maarufu cha kuna maarufu chake wote hujawaona baba.
Sio umetaka kikosi cha wachezaji 11 cha msimu. Na ni maoni yangu mimi. Inawezekana hata wewe ukatoa maoni tofauti.
Okay.
Ni maoni. Kwani leo ngoja nikupe mfano. City na Arsenal wanakaribia ubingwa, yeyote anaweza akachukua. Lakini ukitazama vikosi vingi vya wachambuzi nguli duniani, magolikipa wanaopewa nafasi ni Martinez kutoka Aston Villa na Pickford kutoka Everton. Kwa nini sio Raya? Kwa nini sio Ederson? Hapo watu ndio wanatakiwa kujua. Mimi Matampi nimeangalia performance yake msimu huu as a player, as a goalkeeper. Pili nimeangalia defense yake, anazungukwa na nani na timu yake ni Coastal Union. Unapata clean sheet 13.
Bana, ikitokea Diarra amemzidi Matampi kwenye clean sheet, unafikiri Matampi msimu huu anastahili kuondoka na tuzo gani?
Si goalkeeper bora?
Goalkeeper bora.
Goalkeeper bora ndio. Akipata clean sheet nyingi anapata goalkeeper bora tuzo.
Swali langu ikitokea Djigui Diarra amemzidi Ley Matampi clean sheet.
Okay, Sawa.
Sawa. Ley Matampi unafikiri angeondoka na tuzo gani msimu huu? Kwamba bana mpozeni kijana.
Sasa hapo itakuwa ni ngumu kwa sababu mara nyingi sana huwa wanaangalia clean sheet kwenye tuzo ya goalkeeper bora. Huwa wanaangalia sana clean sheet kwetu sisi, lakini wanaangalia sana clean sheet. Diarra akipata clean sheet nyingi kwenye hizi mechi zilizobaki inawezekana akapewa yeye. Na Matampi atatoka kapa. Sasa utafanyaje? Sasa utampa nini?
Bwana Yanga.
Eti kameramani utampa nini?
Matampi.
Au utampa tuzo ya heshima?
Ukimpa mpira na mfungaji bora unampa nini sasa? Anasema mpira apewe mpira, sasa na mfungaji bora anapewa nini?
Sasa mpira wa nini? Mpira yenyewe anayo. Anatoka kapa.
Bana Matampi unamuona msimu ujao akiendelea kubaki Coastal Union?
Sijajua.
Kwa performance yake.
Matampi ana miaka mingapi? 35 au?
Pale Yanga pale kuna uhitajiko pale wa golikipa namba 2 pale ujue. Umuoni kabisa hivi akienda Yanga?
Hapana, Yanga sioni.
Matampi akienda Yanga msimu ujao?
Hapana. Sioni. Labda Simba anaweza akamhitaji kwa sababu Ayubu anaweza kuondoka, mkataba wake unaisha. Lakini pia na umri nao umeenda. Nadhani Simba sasa wanataka kuinvest zaidi kwa vijana wenye uchu wa kupambana kuliko watu ambao age yao imesogea zaidi.
Si fresh.
Nashukuru ndio.
Bwana, mimi kwa napiga story hapa na Hans Rafael ambaye yeye ametoa kikosi chake bora cha msimu. Mambo mengine kadha wa kadha huko tumezungumza juu ya performances za wachezaji wawili Aziz Ki lakini pia na Faisal Salum kuelekea kwenye kiatu cha mfungaji bora. Ni nani unafikiri anapaswa kuchukua hicho kiatu? Lakini MVP ni nani ambaye anapaswa kuchukua tuzo ya MVP? Bwana, hii ni Kishamba TV, mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup. Endelea kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Kishamba Media.